Baada ya kuwasili nchini, mwenyekiti wa klabu ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji almaarufu Mo amekabidhiwa ripoti ya usajili ya dirisha dogo ya klabu ya Simba kutoka kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club inayoongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids. Katika ripoti hiyo, kocha Fadlu anahitaji wachezaji watatu hadi wanne: beki wa kati, kiungo mshambuliaji, winga na mshambuliaji. Katika ripoti hiyo, Fadlu anataka beki mwingine wa kati mzawa mwenye uwezo kama Hamza. Pia anataka kiungo mshambuliaji ambaye ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Nafasi ya winga atachukua Elia Mpanzu ambaye anasubiri dirisha dogo la usajili lifunguliwe ili aweze kuingizwa kwenye mfumo kuchukua nafasi ya golikipa Ayub Lakred ambaye ashamalizana na Simba Sports Club na ataondolewa kwenye usajili huku akihitaji mshambuliaji mwingine mzawa au wa nje mwenye uwezo. Pia katika mapendekezo hayo, kocha Fadlu Davids ameutaka uongozi wa klabu hiyo kumwongezea mkataba mpya kiungo Fabrice Ngoma ambaye kwa sasa amekuwa anafanya vizuri, huku winga Joshua Mutale raia wa Zambia anaweza kuondolewa kwenye mfumo. Nitawachapa nyinyi. Kimya. Pia katika mapendekezo hayo, Fadlu ameutaka uongozi wa klabu hiyo kumwongezea mkataba mpya kiungo Fabrice Ngoma ambaye kwa sasa amekuwa anafanya vizuri, huku winga Joshua Mutale raia wa Zambia anaweza kuondolewa kwenye mfumo wa usajili ili kusajiliwa mchezaji mwingine wa kimataifa kutokana na kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Wachezaji wengine 10 wa kimataifa wenye uhakika wa kubaki ndani ya klabu hiyo ni golikipa Musa Kamara, mabeki watatu ambao ni Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Chimelon na viungo ni Agostino Okejepha, Debora Fernandes, Fabrice Ngoma na Charles Ahoua. Washambuliaji wawili ni Steven Mukwala na Leonel Ateba. Na ndugu mtazamaji wa Media 12, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuanza kupata updates mbalimbali zinazohusiana na michezo na mambo mengine yanayohusu jamii kwa ujumla. Asante sana.